Na mwenzako anapokuja kukuambia masala ya uongozi, achana nao kwa sababu wewe huwezi. Usione mtu amekutukana. Abi Dharr al-Ghifari ni sahaba, alitamani kuwa kiongozi naye ili afanye kheri, kwa sababu alisikia watakaofinikwa na kivuli cha Mungu mmoja wao ni imamun adil, na hakuna mwenye shaka na Abi Dharr kwamba kweli alikuwa ni mcha Mungu. Lakini Mtume alimwambia, ya Aba Dharr, innaka rajulun dhaif. Uongozi ni jambo ambalo kama haukukujia ukimbie, si jambo la kufuatwa. Lakini Mungu akikuletea basi ujue umeingia katika ile aya, qul illahumma malikal mulki tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulk mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Tafuta watu wazuri wa kuwashauri, mtegemee Mola wako. Lengo lako ni maslah ya wale waliokuchagua, sio maslahi yako binafsi. Lala njaa wewe wale watu, pigwa na baridi wewe, wajifinike watu. Ndio sifa za viongozi. Umar alipogundua kwamba kuna nyumba moja tu imelala na njaa, alikwenda mwenyewe Baitul Mal kubandika mzigo mgongoni. Na alipoambiwa na kijakazi ya Umar, Amirul Mu'minin, nkubebea, akamwambia na dhambi zangu utanibebea kesho yaumul qiyama. Na wakati roho yake yatoka, mtoto wake Ibn Umar, Abdullah ibn Umar, kaeka kichwa chake kwenye mapaja, damu za vuja, alimwambia mwanawe, na hiki kichwa kiachilie kwenye ardhi, alla Allah yarhamani, ili Mungu anirehemu. Aogopa majukumu aliyopewa atakaposimamishwa mbele ya Allah, kilio cha yule yatima aliyelala njaa, kilio cha mjane aliyeachwa na mumewe ama aliyefiwa na mumewe, kilio cha fukara, kilio cha maskini, kilio cha wale waliosabaratika kwenye ulimwengu hawana pa kwenda. Atamjibu nini Mungu subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama? Leo tunaona uongozi ni starehe, tunaona uongozi ni fakhr. Uongozi ni masulia, uongozi ni majukumu. Mimi naambia viongozi wote, ogopeni siku mtakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqu yawman turja'una ila Allah, iogopeni siku mtarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hiyo yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hii ndio nasaha yangu ya mwisho. Waislamu, watu washirikiane kwa upendo na kwa usawa na kwa maneno yenye busara kuregesha hali iwe nzuri kwa maslah ya wananchi wote. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha malaikatahu.